Genesis chapter 22. Nisomewe na Kikuyu. Nisomewe na Kikuyu. Nimetumia Kiswahili na natarajia tutaelewa. Tutaelewa na tutasikia. Mwenye kusoma akiangalia. Yes, soma.
Genesis 22.
Mpaka 20, ufike 1 to 13. 1 to 12.
Rekei tũthome Genesis kĩambĩrĩria.
Yeah, 1 to 13, yes. 1 to 13.
Kĩambĩrĩria 22 1 nginya 13. Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu akĩmwĩra atĩrĩ, "Iburahĩmu." Nake agĩĩtĩka akiuga, "Niĩ ũyũ." Akĩmwĩra atĩrĩ, "Rĩu ũkĩra woe mũrũguo o ũcio wa mũmwe, ũcio wendete mũno, o we Isaaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria, ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo, o kĩrĩa ngakwĩra atuĩke ihaki rĩa njino. Nake Iburahĩmu akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaaka. Ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino, agĩgĩũkĩra agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa gatatũ we Iburahĩmu agĩgĩtiira maitho, akĩona kũndũ kũu e kũraya. Nake Iburahĩmu akĩĩra anake acio a gwake atĩrĩ, "Inyuĩ ikaragai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa, tũkahakĩre Ngai kuo, tũmũcokerere." Nake Iburahĩmu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu, agĩciigĩrĩra mũriũ Isaaka. Nake agĩthiĩ agwete mwaki o na kahiũ, nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Nake Isaaka akĩarĩria ithe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, "Baba." Nake Iburahĩmu agĩcokia, "Niĩ ũyũ, mũriũ." Agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Rĩu-rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici." Rekei tũthiĩ na mbere. Nake Iburahĩmu akiuga, verse 8, verse 7. Nake Iburahĩmu akĩra Isaaka, nake Isaaka akĩarĩria Iburahĩmu ithe akiuga atĩrĩ, "Baba." Nake Iburahĩmu agĩcokia, "Niĩ ũyũ, mũriũ." Agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Rĩu-rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici-ĩ, ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩ ha?" Nake Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, "Mũriũ wakwa, Ngai nĩekwĩonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino." Nao erĩ magĩthiĩ, magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Iburahĩmu agĩaka kĩgongona ho, agĩcoka akĩara ngũ o wega. Ningĩ akĩoha mũriũ Isaaka, akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ icio. Nake Iburahĩmu agĩtambũrũkia guoko, akĩoya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, "Iburahĩmu, Iburahĩmu." Nake Iburahĩmu agĩĩtĩka akiuga, "Niĩ ũyũ." Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Menya ũhutie kĩhĩĩ kĩu na guoko gwaku, o na kana ũgĩke ũndũ o na ũrĩkũ, nĩgũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnangiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe." Nake Iburahĩmu agĩgĩtiira maitho, akĩbaranga, na atĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo hĩa nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ. Nake Iburahĩmu agĩthiĩ akĩnyita ndũrũme ĩyo, akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino ithenya rĩa mũriũ.
14, 14.
Nake Iburahĩmu agĩtua handũ hau Jehova Jire, o ta ũrĩa gũtũire kwĩragwo o na ũmũthĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkĩo kĩrĩa kĩbatarainie gĩkoneka.
Amen. Mũthamaki mwega baba witũ, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũtungatĩte, tũkona wega waku na hinya waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa revelation ĩrĩa ũgũtũhe mũthamaki mwega igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩkĩ, ona ũrĩa ũhingũrĩte meciria maitũ, tũkĩrekereria Mwathani Ngai matũ maitũ kũrĩ we, ona mũthamaki mwega meciria maitũ kũrĩ we. Tũĩ wega Mwathani Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmenya ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru wa gũtũkinyanagĩria mũthamaki mwega maũndũ marĩa ũbangĩte, ona marĩa Mwathani Ngai na ithuĩ tũramenda gũkũ thĩ matuĩke ma gũkinya. Hinya waku ũkorwo wĩ hamwe nani, anointing yaku ĩtuĩke ya kũruta wĩra, na nĩguo Mwathani Ngai ngĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra ta ũrĩa ũndũmĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kusema hii neno ukisoma utaona mambo ambayo unaweza tarajia na useme God just intervene, ama wakati huo Bwana aliingilia kwa sababu ya Ibrahimu kuwa alikuwa kwa shida ya kuua mtoto wake. And unaweza fikiri hii lamb ama hii mbuzi, hii kondoo ililetwa ndio irescue. Na sana sana ukiichukulia namna hiyo utakuwa unatumia hii neno kama ni kusema tu, lakini God ama Bwana anataka kuleta kitu kwa maisha yetu ya kuelewa jinsi ya kupata vitu mbele ya kuziona. Haleluya! Mbele ya kuwa unaziona ni namna gani inatumika. Ukiona God knows from the beginning to the end, na kwa hivyo yeye hapa bado ana manifest kama the God who provides. And that is why wakati tunasoma in the New Testament tunasema the Lord is my provider. Bwana asifiwe. The Lord is my provider. Mambo kama hiyo ndio ikufikie, for God to be your provider, ndio Bwana awe ni wewe, wewe unategemea yeye na yeye awe anakupatia. Haikujagi hivi hivi. Bwana asifiwe. Haikujagi hivi hivi, inakuja na wewe kuamini Bwana na kujua yeye ni provider na kusimama na neno yake. Hii ni pattern ama ni njia, ni namna ya kupata mambo kutoka mbinguni. God first of all anataka wewe usimame na yeye juu ya mambo zile wewe unataka before zifike. Bwana asifiwe. Before zifike. Nataka kuemphasize that kwa sababu watu wengi immediately wanataka kitu, wanasimama na wanagoja na kitu hicho kikiwa hakiko, wanakuwa na shida sana, anxiety, mambo mingi sana inatokea. Unakuta hata kwa sababu ya kutarajia watu wanaanza kuwa wagonjwa kwa sababu kitu kimetendeka. Na ndio unaona watu wanasema huyu, unaona mtoto wake amekufa, hata yeye atakufa. Unaona, kwa sababu yeye hajaudwa, hajakaa, hata hajakaa namna ya kuwa mambo yote iko kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mambo yote iko kwa Bwana. Challenges zikifika, kitu kikitokea, everybody anaanza kupanic, mwenyewe anaanza kupanic, na hiyo panic inafanya huu mtu akitembea ile safari anatembea inakuwa gumu sana. Unaona mbuzi kama hii, kwa sababu walikula. Haleluya. Walikuwa wamekaa masiku kwa sababu walikula. Kwa hivyo walikuwa wamekaa masiku, kwa hivyo walikula hata wakitoa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini Ile pressure ya kutoka kuambiwa mtoto wako, toa mtoto wako. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa mingi sana hiyo pressure. Unajua tukisoma hapa tunaona kama ni rahisi sana. We have challenges. We have challenges. Bwana asifiwe. Unakaa hivi unakumbuka mtoto wako. Kama mimi wangu nilitembea Monday hospitali na nikakuta he has really improved and changed. Amekaa tangu February. Yeye anahesabu masiku rahisi sana. Ananiambia sasa ni miezi 3. Namwambia hapa utatoka ukiwa umepona vizuri. And for the first time tulikaa na huyo mtoto tukaongea. The other time haingekuwa rahisi kuongea ama kufanya nini kwa sababu ya mambo ile itatoka kwa mdomo wake. I'm saying this, si ati museme nini na nini. We have things kwa maisha. And for you, you must sit. I must sit down. Na nikilala, nilale nikijua hiyo shida itaenda. Na haina msimamo kwa huyo mtoto, even if devil does what. Bwana asifiwe. Itatoka na ataishi na atakuwa kama mtoto yule mwingine. So Ibrahim wameenda na wamesacrifice. Hawakusacrifice mtoto. Bwana asifiwe. Wamesacrifice kondoo. Hallelujah. There are people, when celebration comes, you remember the pain mpaka unashindwa hii tunakula ya nini? Because the pain itself ya pressure ile umepitia ilikuwa too much. But you know, if you know, there is no need to have pressure. Hallelujah. Because you are in the hands of God. There are many times mimi nimeulizwa na my wife, na wewe ukomaga ũguo tu, ukoma. Me, I don't have any other business. Nikienda kulala, mimi nalala. Kwani tumebarikiwa na nini? Tumebarikiwa na kulala. Ukienda kwa kitanda, there is no business there. Ingine ni hiyo tu ile ya bibi na bwana, lakini hiyo ingine ni kulala. Kulala, shh, basi. By the time mtu anapiduka, anapiduka akiangalia mashamba, akiangalia grains zake na nini na nini, me I'm asleep. Yes. I'm asleep. Because mimi nataka kuwa tuned. Every time nikisikia ni kama pressure inakuja ya hiyo jabu, narudi tena. And I'm saying, Ibrahim, this was not easy. Mtoto anamuuliza, ninaona kuni. Eh? Ninaona moto tuko nao hapa. We are moving. Eh? Hata kisu ninaona uko nayo. Eh? Kondoo. Hallelujah. Kondoo wa kusacrifice ako wapi? Ni nani amenenewa? Ni nani amenenewa? Ibrahim ameambiwa. Ibrahim ameambiwa. Na anajua kondoo si ingine, ni hiyo inaongea Kihibirania. Ni hiyo inaongea. Wewe niwe kaburi wewe. Ungemenya wewe niwe kaburi. Wewe niwe kaburi. Anajua ni yeye. And that is agony. That is pain. Kwa Bwana, kwa Baba. Akijua I'm heading this direction. It is pain kuulizwa na rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru rĩ, mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ciĩkũ? Kwa sababu huyu ni mgonjwa, pesa ya hospitali ziko wapi? I remember the time hii kijana alikuwa anaenda hospitali. It was very bad in our home.
Hatukuwa na pesa. Tunakaa chini tunaambiana, now it's very urgent. We have to borrow this money. Kila mtu aende akatafute kule anatafuta. Mimi napigia my sister, my wife naye anapigia watu wao. It's urgent. It must be done. Along that time, after he has gone. Bwana asifiwe. You must be focused. Lazima uelekeze. Mimi nikapata pesa yangu, naye my wife akapata, sijui alipata wapi, akaweka hapo. You must be ready. You must be tough kwa kushikana na Bwana mambo ile unafanya. I'm saying this because I may preach here na muone kama mimi I'm a super person. Within that time my daughter was akaingia pahali, sijui hata walikuwa wanaenda wapi, ameshikwa na askari, amepelekwa wapi? Cell. Na saa hiyo naye mwingine ako wapi? Kule. Pesa yote ingine sasa tumepata ingine, tumeenda kutoa nini? Kutoa hiyo mashida more than 80,000. Na sasa yule alienda, hatukuwa na pesa. Sasa naye hii tunatoa wapi? And we are still moving. KCJ bado inaenda. Ukiona si mnaona mimi na smile every time. I am there. I want to disclose to you that for you ndivyo uwe na nguvu. Na ndivyo sijasema ile ingine nimepitia. Nikisema wale wengine wanajua hiyo sitafika, zingine na zingine. Na mimi naendelea na ninahubiri na every Sunday niko hapa. Wewe ukipata kitu umetoroka kwanza, umekaa wiki sijui ngapi. Ukiwa mhubiri, ikiwa wewe ndio unasimama, ndio lazima ubebe kisu, ndio uende ukafanya sacrifice, utafanya nini? Utafanya nini? Hiyo pressure yote inabebwa na Bwana. Ninakaa nikiwa happy, ikiwa ninaendelesha maisha because I have trusted in God. There are times ninaenda chini kidogo, ninakumbuka hapana, the Lord is my shepherd. Bwana asifiwe. The Lord is my shepherd. Na kwa hiyo the Lord is my shepherd. When he is shepherding me, kuna wakati anaona ninaenda nje, anachukua nini? Kijiti, ananirudisha. Si tulisomeshwa hapa? Bwana asifiwe. Ananirudisha. Na hii mambo yote ndio maisha. Kwani tunasema maisha ni nini? Maisha si ile mnasema ati maisha noma ya. Bwana asifiwe. Ukizeeka, ukikuwa na miaka ndio utajua maisha si maya. Haleluya. Yes. Maisha noma ya kwa mtoto akae kwa mnyonyi. Maisha noma ya mtoto akae kwa mnyonyi. So we are growing. So maisha si maya. Maisha inaendelea. Sidanganywe na mtu. Bwana asifiwe. Na hiyo maisha ikiendelea, we have these challenges. Let us embrace them. Hallelujah. Mhubiri ndio huyo. Amepigwa simu asubuhi, si ndio? Hayuko. Hayuko. Yeye ana prepare message na simu iko mute. Ah, message gani? Nilikuwa natayarisha chai. Ndio sijui kama ni vyombo nilikuwa naosha. Hallelujah. I was somewhere where the phone was not there. Bwana asifiwe. Wa Joseph ndio huyo. Ninaangalia simu haya, wa Joseph ninampigia simu. Hiyo kazi yote ya kuosha vyombo ni yangu. It's not anybody else. Yes. If my wife is not there, and even when she is there, yeah, siku hizi namuassist. So I am becoming mature. Hallelujah. Yes. All these things happen. Siwezi nikagoja ati nilale njaa ni kwa sababu bibi hayuko. No. These are faith things. You grow. You mature. Hallelujah. Na ndivyo ujue God will bring something which you have not brought yourself. Ibrahim alizaa, analea mtoto na anaendelea, and God comes.
Maybe aliona wakicheza sana na huyu mtoto. Wanarusiana, wana shida wakicheza. Akasema ngoja nione, lakini kilikuwa kimutu kikubwa. By the way, he was 15 years. Mtu anabeba kuni. He was more than 15 years. Bwana asifiwe. Then anaabua nini? Huyu mtoto. The way nimeona. Let us let God achukue mizigo yetu. So Ibrahim anabebesha Bwana mizigo namna gani? Bwana asifiwe. Immediately Isaac calls him. Anamwambia kuni ziko, nini ingine iko. Hallelujah. Naye Ibrahim anasimama kama vile yako. Si mara ya kwanza Bwana kunenea Ibrahim akimwambia the covenant. Anamwambia with multiplication will I multiply you, will I spread this. Sasa kwa roho ya Ibrahim anaangalia, anaona unless God is a liar. Mimi sasa tulizaa Isaac, si tuko naye 15 years tumekaa sasa. Sasa akiwa alikuwa na 100, ako na miaka ngapi? 115. Okay. Unless God is a liar, then God is creating another impossibility pande yangu. Lakini kwa sababu alinipatia huu mtoto nikiwa na 100 years, huyu hata nikiua atafufuka. And that is how, Bwana asifiwe, you start with God. Unasimama na Bwana ukisema haiwezekani niwe mimi nimepata watoto na waangamie. No, it's not possible. So God, there must be a way. Lazima kuwe kuna njia. Hakuna namna ingine. Lazima kuwe kuna njia. So sitaenda kwa Bwana nimuulize wakati alikuwa mgonjwa ulikuwa wapi? No. He is bringing that so that I am able. Bwana asifiwe. So that I am enabled. Nikipita hiyo the next level niingie. Na hiyo si mambo itatendeka ati ile tunaona kwanza. Ibrahim anasema God will provide. Iko wapi? Iko wapi? Si wanaenda safari. Where is the lamp? So when you say haijafika, but God will provide, itafika. Unajua kwa maisha tumeona vitu nyingi sana, na kwa maisha vile tunafanya tukifika kwa Bwana tunakuwa very different. Ukiapply loan, wale wana apply loan. Bwana asifiwe. Ukiapply loan na loan ikiwa ni approved, Bwana asifiwe. Are we there? Are we together? Loan ikiwa ni approved kule kwa credit kwa nani? See, the loan is approved. The loan is approved. Imefika kwako wa Jose? Imefika? Sio process inaenda. Sio process inaendelea. When does that money come? It comes when it is released kwa your account, si ndio? We want to say kwa sababu uliitisha loan, hakuna kitu inatendeka. Kwa sababu umesema Bwana atatenda, unataka kusema hakuna kitu inatendeka. You are cheating yourself. Bwana asifiwe. God has initiated it. Na ndivyo anatuambia vizuri sana, ukipanda wewe hujui ile ihutii, ile mbegu vile itatoka, moja itoke, ingine itoke, iendelee ikiwa kile kilipandwa kinaanza kutoka. You don't know. Lakini faithlessness, kwa sababu sisi tunaunda na mdomo, Tunaunda na mdomo na tunabomoa na nini? Na mdomo. In the physical realm, ukipanda mahindi usinde hapo every time, reke nyone kana nĩĩkĩte atĩa, kana nĩ yumĩte ĩyo mbembe nĩ ĩkoima, reke hurahurie we ũgatuĩka ũkoima rĩ, ũkamĩcokia itakuwa. That is how we do in life, kwa mambo zile tunatenda nazo. Today umesema Bwana atatenda, kesho yake rĩu Ngai anga nĩacereirwo, ona ndirona ta kwĩna ũndũ ũreka atĩa ũrathiĩ na mbere. Words of scarcity. Kũmire mbeca rĩu ciagĩte. Mwathani, Mwathani, mbeca nĩ ciagĩte. Ndĩrathire gwĩteithie mũthenya ũngĩ, nyũmba iracomoka ta makunũ, nyũmba ciracomoka ta makunũ, na kũrĩa kũngĩ mbeca no ciage. Jamu Nairobi tondũ mbeca nĩ ciagĩte ũguo, jamu mbeca ũguo ciagĩte, jamu ti mĩithikiri, nĩ ngari. Mwathani agocwo. Rĩu gwakĩaga gũkaga tondũ noguo ũroiga kũngĩgĩa atĩa we, kũngĩgĩa atĩa. So this man knew, nĩoĩ promises ciake, nĩoĩ ũrĩa meranire. Na rĩu koguo rĩ, akĩmenya haha kĩmwana gĩkĩ ndigũkĩra, ngũcokia mũbira kũrĩ Mwathani. God will provide the ramp ile tutatoa wapi? Pale. From that point kule ilikuwa ikaanza kutokea, ikaanza kutokea, ikaenda karibu, inaenda tu ikienda karibu, inaenda ikienda karibu, haikuwa mbali. Sometimes tunafikiria ni malaika alimwambia, si malaika alimwambia. He had concentrated na kuua mtoto wake. Bwana asifiwe. Alikuwa Bwana akasema tumana na ihenya, ucio ni kũraga mũrũwe na tutikire na bata na kũragana. Age we akasimama, akasikia sauti, kwa sababu umemtoa, amemtoa, kwa sababu umemtoa. You have obeyed, very good. Ndio sasa amepumzika. So there are things which zile unatafuta, vitu zingine umeignore. You have ignored that direction because you have concentrated na the problem. Problem si ni ya kusacrifice mtoto. Unahitaji hata sauti, unahitaji sauti. But I'm thinking, na ni mimi nafikiria haijaandikwa. Angeenda kwanza aangalie kama kuna mtu atamuona akiwa mtoto. Hiyo mbuzi ilikuwa hapo, angeiona aseme kulingana na maombi yangu, mbuzi iko hapa. God, do I sacrifice my son or do I sacrifice what is already available? Bwana asifiwe. Do you can tunaona? Unaangalia kitu moja. Unaangalia kitu moja. Mpaka hata the good huoni. Huoni, you can't see because you have concentrated na kitu kile moja. The good is just around. Sitakagi kusema my life na vile ninatembea. Bwana asifiwe. Lakini leo niko free. My wife unajua hayuko, so I can say yote ninataka kusema. Hallelujah. But tujia twingine wacirutiga gutheka. Tucira tumwe turia mundu ahingũragĩrwo ũguo rĩ, ũrigagwo koima gacĩra gaka. Gatũrĩte haha gacĩra gaka. Hii imekuwa hivi hapa. Anyway, kwa sababu imefunguka, ngoja nipitie. Because umeangalia. The simple things Zile ziko just within us, hatuzioni. Ibrahim hakuwa anaona, ingekuwa another dimension, ingekuwa another direction, aulize, are you truly serious about me producing the son? Si ndio? Angeuliza, are you truly, because nimeona mbuzi hapa, are you serious now? Niendelee? Abue, nimeamua uchinje hiyo uendelee. Hallelujah. So kwa sababu masaa inaisha. Abraham says the impossible or the almost impossible in the eyes of people. In the midst of tension, contradiction and loss. Anaona kuna loss, kuna contradiction, sielewi ni nini Bwana amesema hivi kwa nini, but he is on course, lakini ana change God's course ya yule anauawa because of using his mouth without, na ananena na kile ananena kinatendeka. I want to tell you, maisha hii tuko nayo, whenever tunaangalia mambo, usiwake sana, usisumbuke sana. Provision was active. Kila unaomba, immediately umeomba. Na ndio uliona Yesu akisema tusishinde tukirudia maombi. I was tempted kuombea wa Jose tena. I was tempted wa Jose na nikakumbushwa nilikuombea hapa. I was to come before you tuombee wa Jose. Nikakuwa pale nikaambiwa uliomba. Uliomba. Don't waste your energy. Uliomba. Hiyo maombi ndio inafanya kazi. I don't want to abort. Kwa sababu ni kweli sioni vile anapona. Haleluya. Sioni vile anapona. Lakini na mimi nimesema hiyo kitu itoke na just the way he has said, by the way, copyright vile amesema, that's what I said. Nimesema na nimemaliza hiyo. Nikiwa nimemaliza, which other business do I say? Wa Jose pona sijui nini? No. That is aborting and then planting again. Unatoa, unaweka seed tena. Ukuruta maita maigana. Ukihandaga. So that is active now. So possibility iko. Something can be real before it becomes visible. Undu nĩ ũkorwo thĩinĩ witũ ũkĩwona na ũkĩmenya wĩho ona ũtarĩ ũreka atĩa, ona ũtarĩ ũrawona. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria, ona ũtarĩ ũrawona, rũgama na mũrũgamo ũcio before it becomes visible. Hold on that, tondũ maũndũ mau makorwo meho magĩgakinya gũkinya kũrĩ ithuĩ. Na ũguo nĩguo andũ aingĩ marona maũndũ. Anja ti kũrĩa ĩtarĩ ho, anja ĩho, nĩ kũrĩa ũtarĩ ũramĩona. Ũndũ ũcio ũretha ti kũrĩa ũtarĩ ho, nĩ kuoneka ũtarĩ ũroneka. The lamp was there. Ibrahim ndio hakuwa ameiona. Tukiaria atĩ Jesu Kristo nĩ atũhete na tukiuga atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, tunasimama na hiyo. We partner with God Hatuendi kinyume na vile Bwana anasema, tunasimama na Bwana. Bwana asifiwe. We partner with God. Ukienda kinyume nayo unabomoa na unaachwa peke yako. Mambo ile yote inaweza kuwa inaongea na inakuonyesha nĩma gũtirĩ na mbeca, nĩma gũtirĩ na gĩkĩ, nĩma kwĩna ũũ kũrathiĩ. Ikienda hiyo na ikienda hiyo, wewe unasimama that crisis. Bwana asifiwe. In the midst of crisis unasimama with the peace of God. Hata nikishikashikwa namna gani, nikifanywa namna gani, hakuna kitu hata moja which is changing my mind on this. Once you know the truth, once you know the truth, at the truth ya Bwana ni hii. Hakuna mtu hata mmoja kwa Biblia alisimama na njia zingine, hakuna hata mmoja. When Moses alikuwa anatoka, aliambiwa enda waambie watu, na tunajua vile alisema mambo mingi sana ya vile siwezi kuongea, siwezi kufanya nini, all those things, because what God was telling him, alikuwa anamwambia kitu ambacho hakionekani, na kwa kwenda kupigana na Misri ama kutoa watu Misri si kitu ati ilikuwa iwe rahisi, but God has said it. Na akiwa amesema na ako nyuma yangu, what is impossible? There is nothing which is impossible. God struggled kuonyesha Moses jinsi ya kuamini, na Moses akaamini na wakaanza safari. Can you start believing? Can you start believing? Bwana asifiwe. Tunaona mambo kama ni rahisi, mtu kuambiwa ati enda uite utafute mitungi, enda utafute mitungi kwa neighbor, utafute mitungi kwa neighbor, uweke kwa nyumba yako na ujifungie na uanze kuweka tu mafuta. Hiyo ni kitu ya kuamini na kuamini na nguvu sana. It's not easy. Utawaambia namna gani? Ukirudisha, na that's why anaambiwa funga na uweke mafuta, alafu ufungue hapo useme oil on sale, mafuta inauzwa, wakati sasa imejaa. And so tunajilimit sana and we are very comfortable kwa wokovu. Mambo ikitokea, badala ya kuface the problem, unaona tunaenda nyuma, tukanjia gũtara mĩaka, ta rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩu ndiĩ mũndũ wa gũtinda ngĩciria maũndũ maingĩ mũno. Ona rĩu he mũndũ tũtũnganaga nake, my friend, na nĩ mũhunjia, o hĩndĩ ciothe akanjĩra atĩ rĩu ona ndoima Gĩthũrai tondũ nĩ ũrakĩona ona rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo rĩ, hatirĩ bata wa gũtinda tũgĩka atĩa, tũgĩthumbũka. Mĩaka 60, mĩaka 60 rĩu nĩ gũkũra 60, atĩ rĩu nĩ nguma Gĩthũrai njũke, ngamenya we ũgũkuĩra gĩcagi, utakufa because of believing. Ameona kama amejaribu everything kwa hii dunia. Wengine they started at 60. Moses started his life at 80 years ya kwenda kuokoa watu 80 years, akawaokoa for up to 120, akaambiwa angalia kule na maisha yako imeisha. So from now on, tusigoje tuone Bwana na mambo zile ametenda. Tuamini Bwana before atende. Nĩ ndwanyita ũrĩa ndoiga? Mũranyita ũrĩa ndoiga? Tũtige gwĩtĩkia Ngai na maũndũ marĩa ekĩte. Twĩtĩkie Ngai marĩa atarĩ areka nĩguo manjie gwĩka atĩa, tondũ ona marĩa agĩkĩte rĩ makĩrĩ makinyu. Kuna kitu ingine inabaki. Twagĩrĩirwo tucokie ngatho, no gũcokia ngatho, hakuna kitu ingine imebaki. Ile inabaki ni mlima mwingine, kuuliza nini ingine nitafanya. Watu wa dunia ni werevu kutushinda, I don't like saying that, but Jesus said it. Nisikia interview ya Kirubi kwa TV, tulikuwa tunaangalia hapo. Kirubi yule aliaga the other day. Kirubi akiwa interviewed, akaulizwa, hii mambo yote unafanya, na saa hiyo tayari alikuwa mgonjwa. And after that interview hakuishi miaka, hakuishi mwaka, aliaga. But he died akiwa bado anasema kuna project tuko nayo pande ile, kuna project tuko pande ile ingine. We cannot sit back. We are awake. We cannot sit back. The promises of God ziko. In the midst of crisis, simama na covenant, and God will see you through. Mungu ambariki sana sana sana.